Nkunda, game yako inaendeleaje? Kwa sababu tumeona tangu umerejea miezi kama 10 hivi imepita sasa hivi, umekuwa si mtu wa makashikashi sana kama namna ambavyo ulikuwa zamani. Hii ni mbinu yako mpya sasa hivi ya kimuziki?
Nimekuwa si mtu wa makashikashi kwa sababu pia game sasa hivi imebadilika. Game inaenda kwa utaratibu, game inaenda kwa mipango, game inaenda kwa mifumo.
Okay.
Kwa hiyo huwezi kwenda tu ile resi resi kwa sababu kuna mipango. Kuna njia nyingi za kuingiza pesa, kuna njia nyingi za kufanya mziki, kuna njia nyingi za kukamilisha mziki. Kwa hiyo hivyo yani haiwezi kuwa haraka haraka au kuwa na kashikashi kama ilivyokuwa mwanzo.
Okay. Okay. Okay.
Of course mimi Bizo namfuatilia Nkunda, na ukijaribu hata kuangalia ngoma zake katika upande wa video, audio, so far so good, unaona kabisa there is something, kwa sababu unaona zile investment za directors, yani ubora wa kazi kwa producer, so far so good.
Okay. Yes.
Hii inaonyesha kabisa mwamba ako na team ambayo imejipanga.
Kabisa, kabisa.
Pengine just wanna know, Nkunda, hawa wote wao umewatoa wapi na ilikuwaje?
Katika harakati za mziki na katika utafutaji unakutana na watu tofauti tofauti, na kwenye watu tofauti tofauti si kila watu wanaweza kuwa ni sahihi katika safari yako ya mafanikio, na kuna watu wanaweza kuwa ni sahihi katika safari ya mafanikio yako.
Okay. Sawa.
Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sikuwahi kuwa na uongozi tangu nimeanza mziki mpaka kufikia kipindi fulani cha mwisho wa mwaka huu, mwanzo wa mwaka huu. Kwa hiyo nilikuja nikapata timu ambayo ilinisupport na inaendelea kunisupport na iko tayari kufanya kazi na mimi.
Okay.
Na connection hii pia nilipata kwa ndugu yangu, kaka yangu, anafahamika kwa jina la Bonz Balaa, kila kitu Balaa.
Okay.
Huyu ndo alinikutanisha na hii team na kuweza kuanza kufanya nayo kazi. Kwa hiyo pia na yeye nampa shout out zake popote alipo, alifanya kitu sahihi kunikutanisha na watu sahihi.
Safi.
Kwa hiyo ukiona video kali, ukiona audio kali, zote zinatokea kwenye kampuni ambayo mimi ninafanyia kazi ambayo inaitwa Generation Works, ambayo ina audio production na video production.
Okay.
Kwa hiyo tupo hapa katika kusapotiana, tunasaidiana, tuko kwenye win-win situation.
Safi, safi.
Kwa hiyo tuko tunapambana hivyo yani, lakini pia na support ya mashabiki ikisaidia nyuma.
Okay. Safi, safi sana. Bana Nkunda, mara ya mwisho wakati tunapiga story, nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, uliniambia kuhusiana na kupoteza password za akaunti yako ya YouTube ambayo tayari ilikuwa na subscribers zaidi ya 221,000. Sijui kama unanielewa. Na uliniambia kwamba watu wako wa IT wako wanashughulikia kuhakikisha kwamba hiyo account inarudi, lakini nakumbuka ukafungua account nyingine kwa ajili ya kuanza kurelease track zako kwa sababu ilikuwa haiwezekani tena kuendelea kusubiri hiyo account yako ikae sawa sawa. Pengine labda utuambie, mlifanikiwa kurejesha hiyo account yenu ama imekuwaje? Na kama hamjafanikiwa, hii imekurudisha nyuma kwa kiasi gani?
Akaunti, kuhusiana na akaunti yangu ya YouTube ya kwanza tulijaribu kufanya namna ya kurudisha, lakini bado inaonekana inakuwa ni ngumu sana kuweza kuirudisha kwa sababu kuna baadhi ya details bado sisi hatujazikamilisha.
Du. I say.
Kwa hiyo akaunti mpaka sasa bado haijakamilika na imenikosti kwa sababu imebidi nianze upya kutafuta engaged people, unajua kwanza kutafuta likes mpya, kutafuta comments mpya, kutafuta watching time upya.
Kabisa.
Kwa hiyo imenikosti kwa kiasi fulani, lakini hizi huwa ni riski katika biashara ambazo zinatokea. Hata kama nisingekuwa nafanya music, ningeweza kupata riski kwenye kitu kingine ambacho ningekuwa nakifanya. Kwa hiyo nimechukulia tu kama ni changamoto ambayo natakiwa nivuke niendelee na safari nyingine.
Okay.
That's why nimefungua akaunti nyingine na naipromote sana watu waione, waweze kunisubscribe, waweze kunilike, comment ili iweze kupanda tena kama ile au zaidi ya ile.
Okay.
Kwa hiyo hatukuweza kufanikiwa. Jibu ni kwamba hatukuweza kufanikiwa mpaka sasa, lakini bado tunashughulikia mpaka sasa, hatujakata tamaa.
I say. Ipi nafasi ya saundi yako? Kwa sababu wewe ni kama unatumia lugha ya Kisukuma, unajua zile kwenye una fuse Kisukuma, Kiingereza kidogo na Kiswahili, lakini kwenye modern beats.
Nafasi ya hii sound ambayo wewe unaifanya, hii fusion kimataifa, kama ikipewa nafasi, unadhani ni kubwa kiasi gani?
Muziki ambao ninaufanya ni muziki ambao una nafasi kubwa sana duniani.
Okay.
Na nafasi hii duniani imekuja kuonekana ni kubwa kutokana na kwamba dunia sasa hivi inahitaji vitu halisia.
Okay.
Haihitaji vitu ambavyo ni vya kubumbabumba au vya kiujanja ujanja. Dunia sasa hivi inahitaji vitu halisia. Na mziki wa asili una nafasi kubwa sana duniani kwa sababu ni mziki ambao unamfanya mtu kujihisi yuko nyumbani.
Okay.
Iwe ni mdundo au iwe ni sauti au iwe ni maneno, lakini yanamfanya mtu kujisikia yuko nyumbani.
Okay.
Na hata kama kabila sio la kwake, lakini akisikia tu nyimbo ya kabila fulani anafeel kama yuko nyumbani. Kwa hiyo mziki huu una nafasi kubwa sana kimataifa, na kuna wasanii ambao wameshapiga hatua wakifanya mziki huu kimataifa, tunawafahamu na wameshachukua matuzo kadhaa, wameshakuwa kwenye machati makubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mfano mzuri ambao mimi ninaiga, lakini pia ninauona mbele yangu, na ni kitu ambacho kinazidi kunipa moyo kuzidi kufanya zaidi na zaidi na zaidi, na natamani watokee pia na wengine zaidi waendelee kufanya kama ninachokifanya ili tuzidi kuwa wengi zaidi.
Okay. I see.
Yeah.
Safi.
Kwa haraka haraka tu, our time is out. Shinyanga ina fursa nyingi sana kiukweli. Nataka uzungumze na vijana ambao wanakusikiliza right now kupitia 92.7 kuhusiana na kuchangamkia fursa zinazopatikana katika mkoa wetu wa Shinyanga. Nkunda.
Kiukweli Shinyanga kumekuwa na fursa since niko mdogo mpaka nakua.
Yeah, true.
Ila changamoto ilikuwa ni kwamba vijana wa Shinyanga wengi ni vijana ambao hawapendi kuthubutu. Hilo nalisema wazi, ni watu ambao hawapendi kuthubutu, ila wanapenda waone mtu amethubutu ili waweze kufanya na wao.
Okay.
Sasa ninachoweza kusema ni kwamba waweze kuwa na moyo wa kuthubutu. Kuthubutu kunaleta imani, lakini pia kunaleta nguvu, kuna kuletea hamasa ya kufanya kile ambacho unakifanya.
Okay.
Kuna na kujiamini zaidi kunatokana na kuthubutu. Kwa hiyo wasijiogope, kwa sababu wana vipaji vikubwa sana, vikubwa sana, lakini pia hata sisi ambao tumetangulia pia na sisi pia tuna vipaji vikubwa. Kwa hiyo waamini kuwa safari yao iko salama na iko vizuri, kwa sababu hata sisi tulotangulia tunawaangalia pia, sio kwamba hatuwaangalii, tunawaangalia pia.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba wawe na ubunifu. Ubunifu ndio kitu cha kwanza. Lazima utafute saundi yako ili uweze kupata nafasi yako mwenyewe.
Okay.
Wewe kama wewe inabidi uwe na saundi yako. Ukiwa na saundi yako hakuna mtu ambaye hatakusikiliza, kwa sababu hautokuwa unafanana na mtu fulani.
Okay.
Hicho ndo ambacho napenda nikigusie. Wawe na ubunifu wa hali ya juu, lakini ubunifu uendane na muda, ubunifu uendane na wao na sehemu wanazotoka.
Okay.
Ni hivyo.
Sawa. Basi Nkunda, temetu imekata. Cha mwisho kabisa, kwa upendeleo mkubwa mimi nakupa nafasi ya kushout out washikaji zako ambao wewe uliwaacha hapa town, Shy Town, of course bado wapo na wanaendeleza hustle zao. Time hii ya kuwashout out washikaji zako hao.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Brother Nula popote alipo. Mungu aendelee kumuweka, Mungu aendelee kumpa uzima na afya njema na baraka tele katika mambo yake yote anayoyafanya. Ni kaka ambaye amekuwa kaka mzuri, kaka mwema, kaka mwenye mafunzo mazuri. Ni mtu ambaye ananikomaza kila kukicha, kila kukicha ananikomaza, kila kukicha ananisisitiza kutia juhudi. Kwa hiyo ninamshukuru sana. Mungu aendelee kumweka, azidi kumpa maisha marefu zaidi na zaidi, lakini pia amfanyie wepesi kwenye vitu vyake anavyovifanya.
Safi sana, safi sana.
Pia.